E bwana, katika kipindi cha Wanakuja tunakuletea fursa ya kukutana na wasanii mbalimbali. Hapo utakutana na wasanii wakali wa design zote ambao wanakuja. E bwana, like, comment, subscribe kisha share. E bwana, kipindi cha Wanakuja inawaletea hivi. Leo hii tunakuja na msanii ambaye ni msanii wa Singeli ambaye ni MC Tafa. E bwana, wanakuja na watazidi kuja. Like, comment, share, subscribe channel yetu hii tunawaletea. E bwana, wadau ambao mnanicheki katika chaneli hii, tuko online moja kwa moja. Tumekutana na msanii mmoja mkali zaidi, ni msanii wa Singeli ambaye anakuja kwa kasi, na hiki kipindi chetu tumekianzisha mahususi, kipindi ambacho kinaitwa kwamba Wanakuja na Wanakuja na wanatisha. E bwana, mimi nisiende mbali zaidi, nataka kwamba mumsikilize msanii MC Tafa, msanii wa Singeli ambaye anakuja kasi. Ana kitu gani kawaletea au anafanya vitu gani? E bwana MC Tafa, habari bwana?
Yeah. Safi, nafurahi kufika hapa kwenu leo hii na chaneli yenu leo hii kufika hapa. Mimi mwenyewe nafurahi sana kiasi kwamba najihisi na mimi kweli vipaji vinatafutwa na kweli watu tunaonekana, tujaribu kufanya kazi tuko pamoja.
MC Tafa, nina mambo mengi sana ya kukuuliza, lakini nitakuuliza machache kwa siku ya leo.
Ndio.
MC Tafa, katika safari yako ya muziki, hivi unahisi umekutana na vikwazo gani? Vikwazo gani ambavyo umekutana navyo wewe ambavyo unahisi vinakukwamisha katika muziki wako?
Da, vikwazo. Vikwazo kwa kweli kwa sisi changamoto ya wasanii ilivyo, vikwazo tunavyokutana navyo ni vingi vingi kuliko hadi kujihadisia. Wakati mwingine inakuwa ni kama kero au ukumbusho wa moyo kwamba unakukumbusha kitu fulani, lakini kwa sababu tu umeuliza na unataka kuelewa kwamba tunapitia shida gani wasanii, sina budi zaidi niseme tu kwamba wasanii tunanyanyasika. Wakati mwingine tunapo mtu anaweza akakufuata kwenye show, akakufuata kiunyenyekevu, mwisho wa siku mlipofika kule kwenye kazi mnapiga kazi vizuri, watu wanaingiza labda hela, yeye ana uwezo wa kufika kushoto muda wote na asiwaachie hata senti 5. Kwa hiyo si tunaomba kwamba hawa watu ambao wanakuja na kumanage mziki wasije kimasiala, wala sisi kwao tusitokee kwa masiala. Tuhakikishe kwamba wao wanafanya kazi wanapata, na sisi tunafanya kazi tunapata. Kiufupi tuwe pamoja na tuweze kufika mbali zaidi ya mbali, na tuweze kukumbukana kwenye maisha au na dunia mapito ya
MC Tafa, kuna maswali mengi sana leo nitakuuliza na nahitaji nipate majibu kwa sababu wanakusikia tu watu MC Tafa, MC Tafa. Umeona MC Tafa, kuna kipindi nadhani ulienda Dar es Salaam na bila shaka umekaa umekutana na wasanii wengi wakubwa zaidi.
Hiyo
Hivi ni kitu gani haraka haraka kilichokufanya wewe ukarudi mazingira ambayo sio rafiki katika kazi yako mpaka leo tumeamua kukufuata moja kwa moja na kupata habari zako? Imekuwaje kuwaje?
bwana da, wasanii wapo kweli wakubwa, wapo wanaojua na wasiojua. Maana nisiseme tu kwamba da wapo wasanii, wapo, kuna wengine wasindikizaji, kuna wengine wapo wanaojua, sikatai. Umeona? Alafu kuna mtu mwingine ambao akikuona anataka ajue kwamba wewe unafanya kitu gani, na akishajua na angalie kwamba ana uwezo wa kukusanifu vipi. Akisha kusanifu tu anakuona huyu wa nini kolo tu, au saa ingine unajua kumzidi wewe akaziba riziki ambao wewe ilikuwa inatakiwa ukae. Ndio hivyo maisha ambayo tunayoishi.
Hebu naomba nikuulize kitu kimoja cha msingi sana.
Ndio.
Muziki wako huu mpaka sasa hivi kwa muda huu ulipofikia wewe umekupa labda kitu gani mpaka sasa hivi?
Da, muziki kiukweli mpaka sasa hivi ilipofikia, muziki tu kwa kifupi naupenda, ni kipaji changu, lakini bado mafanikio ya muziki sikuyaona, ila najitahidi kufanya muziki. Na kuna baadhi ya watu ambao wananijua, wananiogopa na kuelewa kabisa kwamba Tafa Boy siku moja nitakuja kuwa naye. Kwa hiyo mimi na uwezo wa kusema kwamba ni kwamba tusichukuliane poa poa tu. Kwa mfano wewe umeshatoka, umekuwa star, ukatuona labda ukawa unasema huyo bata. Kwa mfano wewe ungeachwa na wewe ungekuwa bata, isingefika kama hivi tukawa wote, au ukawepo kwenye wale wenzio ambao uliokuwa haunao hapo. Sasa hivi leo unao kwa sababu Umeshapewa jina na ustaa unajisikia.
MC Tafa, kuna gumzo kubwa sana sasa hivi ngoma yako ambayo inatamba mtandaoni ambayo inaitwa Nakula Dope.
Ndio
Lakini katika mtazamo wangu haraka nikiangalia labda kwa kuhusu hawa watazamaji ambao wanakutazama na pia ambao wanaweza kusupport katika mziki wako. Kwanza kabla tujaenda katika mziki wako huu wa Dope kusikiliza na watu mbalimbali wakausikiliza na wanaweza kufanya freestyle, lakini je, unasema nini kuhusu Watanzania au wananchi wote wanakusaidia vipi au unahitaji msaada gani wewe katika game la mziki?
wana kiukweli bwana, watu tunategemea sapoti yenu, jinsi mziki wangu mtavyokuwa mnaupokea, msinisahau kiukweli. Mimi ni mwanadamu, nakosea, kuna sehemu ulimi unatamka. Si unajua wenyewe Waswahili wanakwambiaje, mdomo au sikio lisizibi kichwa.
Kweli.
Kwa hiyo ipo hivyo kwamba mimi ninafanya, kuna watu ambao hawawezi kufanya melodi ninayovuta, si ndivyo? Lakini pia hii nyimbo Dope, wengi sana tunaonekana wasanii wa singeli ni wavuta bange, na wakati huo huo tukija kuonekana wavuta bange, alafu mtu muda huo huo anakuja anakuhitaji kwamba bana, mimi nataka wewe ukaniamshie sehemu fulani na watu wachezeshe, na kweli mtu anaamua kukuchukua na mnaenda kupiga kazi, na kweli we kazi aliyokutuma unaenda unaifanya kazi, ila mwisho wake yeye inakuja dharau, sababu alipokuona anakuona kama kakuokota, kakuchukulia poa poa tu mtaani, kakuonaona tu, yani kakuonaona ndo
Usiende mbali sana. MC Tafa, unaweza ukatupa ladha ya kipande cha mziki wa Dope, ukaimba ukaperform a cappella, alafu baadaye tutawaachilia wananchi watasikiliza kwa muda mchache.
ndio
Sasa hebu labda naomba utufanyie kidogo a cappella ili watu wajue kama MC Tafa anafanya kitu gani. Naomba utufanyie kitu kama hicho.
sawa. Wewe uo dope dope, mina kula dope dope dope, mina vuta dope dope dope, mina kula dope dope dope, mina vuta dope. Ulikuwa hujui katafa navuta dope, ulikuwa hujui na tafa navuta.
Oya, MC Tafa umetisha sana.
Ngoja wewe
Bwana, katika kipindi hichi cha Wanakuja na Wanakuja, nadhani nimemsikia MC Tafa kitu anachokifanya.
ndio
MC Tafa akafanya ngoma lake moja kali sana inaitwa Dope. Bwana, ndugu wa Tanzania au ndugu wote wa Afrika, iwe kidunia kiujumla, nataka niwasikilizishe ngoma ya MC Tafa ambayo inakuja kwa kasi na inatamba kwenye mitandao.
ndio ndio ndio
Itafute, andika MC Tafa. Bwana we, hiyo ni Dope. Nataka msikilize kabla sijamtoa katika kipindi hiki, na nyinyi msikilize na mtoe comment zenu na mlike na kisha msubscribe katika chaneli hii.
kama
Tuko pamoja nanyi. Naomba niwaunganishe moja kwa moja na kusikiliza nyimbo ya Dope.
Dope no dope dope, mina kula dope dope dope, mina vuta dope dope dope, mina kula dope. We mwanangu Januari, mina vuta dope. Wapi boy? Ulikuwa hujui kama Tafa mimi nachoma, ulikuwa hujui kama Tafa mimi navuta, ulikuwa hujui kama Tafa mimi nachoma, ulikuwa hujui kama Tafa mimi navuta, ulikuwa hujui kama Tafa mimi nachoma, ulikuwa hujui kama Tafa mimi navuta.
Unashangaa, nashangaa sana. Mwanangu Langa, weka mnyama.
Alo
Bwana, umetisha sana, umetisha sana MC.
Baraka Foto
Ndugu wa Tanzania na ndugu wananchi au watu, mimi napenda kutumia katika kipindi cha Unakuja, napenda kuwataja watu. Sharuti yetu ni ile, sauti yetu ni ile ile. Ndugu watu ambao mnanitazama, hii ngoma nadhani nimesikia kwa makini, Dope hatari. Bwana we, tutaungana tena kipindi kingine na tutazidi kuwaletea mara kwa mara wasanii hawa na muweze kuwasikiliza na kuona kazi zao zinazofanyika. Na bwana, kipindi cha Watakuja kinakuja moja kwa moja, hii si ya kukosa. Tuko pamoja. Subscribe channel yetu, kisha like, comment.
Like, comment.
Bwana we, umetisha kinoma, umetisha kinoma.
Utakuwa umetisha sana mwanangu, umetisha kinoma noma.
Ciao.